Wagombea wetu pamoja na kuenguliwa wamefanya jitihada za kuweka mapingamizi ya kupinga kuenguliwa kwao. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wamekimbia ofisi. Kwa hiyo wagombea wetu hawana sehemu ya kwenda kukabidhi fomu za kupinga kuenguliwa kwao. Tutatolea mfano. Na kuna sehemu hapa kata ya Mwawaza wagombea wetu wameenguliwa kijiji kizima, pamoja na kwamba wengine wamekata zima, pamoja na kwamba wengine wamerejeshwa. Kwa hiyo tupo hapa kuzungumza juu ya mapungufu makubwa ya kiuchaguzi. Na kama hali haitabadilika kwa hali ilivyo sasa, huwa huwezi kuwa uchaguzi. Na kwa sababu tuna fursa ya kuambia wananchi waweze kupiga hata kura za hapana.
Naitwa Grayson Jendawila Mwasenga, mgombea nafasi ya wenyekiti mtaa wa Majengo. Jina langu lilikuwa limekatwa kwa taratibu ambazo si sahihi. Mimi fomu yangu nijaza vizuri, lakini pale walipobandika kwenye notice board ikaonekana kwamba mimi sikizi vigezo, lakini nilipoangalia niliona iko sawa. Baadaye kwenye ile barua ya pingamizi tulipopeleka wakaweka kwamba sikukizi vigezo kwa sababu kuna ile eneo la wenyekiti sikuweka jina la mtaa, lakini kwa nimeshajaza wenyekiti, mimi nikichukulia kwamba ile fomu ni fomu halali ya wenyekiti wa serikali za mtaa, mtaa Majengo. Kwa hiyo mimi na imani walikuwa wametafuta kigezo tu cha kutaka kunikwamisha, lakini fomu yangu ilikuwa iko halali kisheria na kiutaratibu.
Masikitiko yangu ni makubwa sana kwa sababu baada ya kuomba hizo nafasi za kugombea wenyekiti, matokeo yalitoka kwamba nimekatwa kwa sababu sikuandika nagombea uwenyekiti mtaa gani wa Viwandani, na hali ya kuwa ile fomu imeanza kabisa mwanzo nijieleze kwamba natoka mtaa gani na nimezaliwa sehemu gani, yani ni fomu inajieleza, lakini matokeo nikaambiwa kwamba sikuandika hivyo. Tunaiomba serikali mturudishe ili tuone tumeshindiwa wapi. Maana ya kujipima ni nini? Na maana ya kujua kiongozi bora ni yupi? Ni wewe Mtanzania utakayepiga kura kuchagua huyu kiongozi atanitoa hapa, huyu kiongozi nitamtuma atumike. Kwa nini watukwepe? Tena watukwepa kimakosa. Sisi tungekubali pale kwenye kula kwamba tumeshindwa, lakini sio kwa hizi sababu ndogo ndogo. Mimi sizioni kabisa jamani.
Juma Nkoba Doto ni mwenyekiti wa kata ya Ibadakuli Chadema, lakini pia nilikuwa mgombea wa mtaa wa Bugweto B ulioko kata ya Ibadakuli. Nimeenguliwa kwenye uteuzi, nikaambiwa kwamba fomu yangu nilikosea kujaza, nikajaza miaka tofauti tofauti. Sasa kulingana na utaratibu jinsi unavyoelekeza, tumefanya kila namna ya kuandika mapingamizi. Majibu tunayoyapata kwa wasimamizi wa uchaguzi ni majibu ambayo hayatoshelezi, ni majibu ambayo mnaitiwa barua ambazo wameenda kukaa kujifungia kwenye mavyumba, halafu wanawaitia tu majibu. Hatujawahi kuitwa kwa ajili ya kwenda kuhojiwa ama kuulizwa ujibu ana kwa ana kwamba ni nini ambacho kimefanyika. Leo hii tumekuja hapa kwa ajili ya kuandaa barua za rufaa. Nadhani kupitia barua hizi tulizoziandaa, haki itaenda kutendeka ili wananchi waende kufanya kazi ambao wanaoenda kuitarajia kwa ajili ya uchaguzi huu na kupata viongozi walio makini.
Amejaza fomu yake. Sasa kuna sehemu anatakiwa adhaminiwe, lakini yeye hajadhaminiwa na mtu mwingine, amejidhamini mwenyewe. Sasa hapo msimamizi anamteuaje kuwa mgombea wakati yeye mwenyewe kajiharibia? Au unakuta mgombea fulani wa chama fulani ametakiwa agombee nafasi ya ujumbe katika kundi fulani, lakini unakuta yeye ni wa kiume, anaandika kwamba anagombea kuwashikilisha kundi la akina mama. Sasa hapo tayari msimamizi katika ngazi husika anashindwa amteue vipi awe mgombea. Lakini mgombea mwingine wa chama fulani unakuta amegombea, lakini moja sifa ya kugombea lazima awe amejiandikisha, awe ni mkazi wa maeneo hayo, lakini unakuta yeye huyo mgombea hajajiandikisha kupiga kura kwenye eneo hilo analogombea. Sasa ina maana kwamba huyo tayari anakuwa amejiengua mwenyewe.
Sasa lawama hizo anaamua kuzitupa kwa msimamizi kwamba ameenguliwa, lakini sio sahihi, amejiengua mwenyewe. Baada ya hapo, kama yeye hajaridhika, alipaswa sasa yeye aweke pingamizi. Sasa muda wa pingamizi ukishajadiliwa kama ilivyokuwa jana, muda wa pingamizi, msimamizi wa ngazi ya kata atatafakari hiyo pingamizi aliloweka. Kama hamna, ataendelea na hatua kama ilivyokuwa kwa msimamizi yule wa ngazi ya mtaa au kijiji ambaye hakumteua. Kama bado hataki, anaona bado kaonewa, aende kamati ya rufaa. Kamati ya rufaa, katibu tawala wa wilaya ndiye mwenyekiti na ana wajumbe wengine. Kwa hiyo anatakiwa kata tu rufaa, na rufaa ilianza leo hii inaendelea mpaka tarehe 13 watapata majibu. Kwa hiyo wala hakuna mtu ambaye anakataliwa, watumie haki zao za kimsingi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.